After the tone, please leave a message.
Not ex. Nimesave namba za ma ex. Majina si yako mengi. Huyu nitakusave baby, akija huyu honey. Hii hapana. Naweza nikampigia simu ex. Oya, ni aje kama kaa fresh mzima. Nilikumisi, nitaka kukusalimia. Na ukipata nafasi ya kuonesha uwezo wako katika jambo unalolifanya, fanya kwa kujipendekeza. Kitu unachokipenda unaweza kuwa unakifanya kwa ubora zaidi.
Enda zaidi.
Mungu ni mkubwa, ukimwombea vibaya na wewe kumbuka kuna watu umewaacha pia watakuombea the same thing. Yaani ukiniuliza chochote mimi hata kama ni mazungumzo ya kawaida nitakujibu kwa entertainment. Tusha invest time, tusha invest vitu vingi, lakini mwisho wa siku leo tuko hapa. Success sio event.
You already know another beautiful day na najua siku yako iko vizuri zaidi, si ndio? Eh? Karibu sana Jambo Online ama Jambo Youth Online TV. Hili ndo tinga pekee la vijana ambako tunakutana, tunapiga mastori na tunavimba vile vile yani. Upoaji unakuwa mwingi sana. Jamaa anakuwa amepoa pale. Si unanielewa? Kuna unyamanga fulani ndani yake lakini tuishi nao, si ndio? Karibu sana, hakikisha una like, una subscribe. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hii hapa ni Jambo Youth Online TV. Msingi sana ya kutakiwa kufanya ni kutakiwa kulike, kusubscribe, kucomment, lakini pia kuhakikisha hii habari inamfikia mwingine, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ya kupata darasa, si ndio? Kujifunza vitu vingi vinavyoendelea katika tasnia ya kila kitu ambacho kinafanyika chini ya hili jua, si ndio? Issue nyingine nataka nikwambieje? Nakwambia hivi, afya yako isikusumbue ndugu yangu, wewe ndo una dhamana ya afya yako. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha unatumia hiyo hapo Cell Life ama Stem Cell, na habari nyingi kuhusiana na hiyo dawa utaipata ukichukua namba ya simu hapo chini, ndo utaweza kujua ni nini namaanisha. Amini kwamba ninachokuambia ndugu yangu, amini ninachokuambia. Sasa mimi naitwa Jay Walala Mikana Wizara Highway MC, nyuma kamera Indostani mbali kabisa, mwamba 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 kabisa. Leo tumepasua tena miamba. Tukanyoka mpaka kwa bwana Jeff Hyper. Huyu bwana pacha, lakini sasa yeye alichoamua ameamua kuzidi maudevu kidogo ili tusionekane tunafanana. Inakuwaje?
Bana, shoka hali.
Kama kaa.
Mungu ana bless kimtindo.
Unyama mwingi
Mule mule mwanangu, hakuna kupepesa macho.
kuna usukuma mwingi.
Mwisho siku mitikasi inaendelea, tuna fight, Mungu ni mwema.
Mungu anasaidia. Karibu sana ndugu yangu.
Bwana asante, nakaribisha tena mjini, asante.
Bwana niko na Jeff Hyper. Nikiongelea Hyper, mtu mwingine anaweza kaa tumemwacha sehemu. Inamaanisha nini hii?
Ukizungumzia Jeff Hyper unamuongelea mtu fulani ambaye ni vibe maker. Wewe uko na sehemu yako, you want the vibe to be there. Ukiniita mimi tayari unakuwa umemaliza kuhusiana na mambo ya vibe, watu kupali, wa feel vibe ambayo wana expect kuipata while I'm there. Ndio kitu ambacho kinafanyika. So tukimsemea Hyper ni mtu ambaye anafanya, yani anakuwekea vitu katika kitu ambacho ananakshi, tuseme anainakshi burudani yako iendelee kuonekana yenye hadhi yake na iendelee kuwa na unyama wa mwaka wa mbele zaidi.
Yaani kwa Kiswahili kingine wewe ni fundi wa mwisho kabisa kutia manakshi nakshi.
Bwana, tunaweka udambu dambu kidogo show ionekane ya moto zaidi.
Njia zako zinakuwa ni zipi? Mtu anaweza kajiuliza wapi hapa anapoweka unakshi na nini? Njia zako zinakuwa zipi?
Njia zangu mostly ni kwenye event. Na event sasa hivi kama unavyojua life imechange. Sio kama zamani. Kwa sasa hivi tunaweza tukakutana ni bar, tunaweza tukakutana ni kwenye special event kama nyumbani umeniita bwana Jeff, leo mimi niko na event yangu, but I want you to be there kwa ajili ya kuweka unyama ndani yake. Mimi hata kama ukiniita kwenye party ya wili mjomba, lazima kihappen na kinanuka. Mimi ile vita ya panga mimi huwa nabeba vilipuzi, mabomu, mitutu yale manini. Mwisho wa siku ni kuhakikisha nafanya kitu ambacho nimekusudia kukifanya. Yaani lengo ni kwamba wewe umeniita mimi, umeniamini. Kwa hiyo lazima nikuaminishe kwamba haujakosea kuniita kwenye show yako. Yeah, kwa hiyo kama ni bar, kama ni nyumbani, ili mradi tu unataka vibe liwepo, unataka show iende fresh. We kill it.
Umeniambia kama ni nyumbani pia. Mnapataga na show za nyumbani wanangu? Yaani familia inakuita wewe mwanangu njoo simame pale uanze kuhype au?
Yeah, inatokea. Tukisemea show kama hizo sometimes inaweza kuwa ni birthday nyumbani, bwana mshua alikuona labda bar fulani umekiamsha, alikuona club umeua. Ah, kijana unajua sana bwana. Nipe namba yako mimi nitakuita nyumbani.
Kwa hiyo kila show ina namna yake ya uingiaji. Uwezi ukawa huko nyumbani ukaleta mikato ambayo unaipiga club kidogo inakuwa tofauti. Kwa hiyo unapokuwa umetokea umepata show ya nyumbani, you have to switch. Uangalie una cope na watu aina gani pale walokuzunguka na watu gani. Hata kama utakuwa unaweka slow, lakini lazima kuna unyama fulani ubaki viendelee kuwepo. Dakika 90 ni kuswitch tu kuangalia ni watu gani una deal nao basi.
Tasnia yenu ni tasnia ambayo ina watu wachache sana na wengi wengi unakuta hawako kwenye media kubwa. Na nafikiri ukiwa kwenye media platform ambayo ni kubwa na hii kitu unafanya, nafikiri unakuwa mkubwa zaidi. Kwa upande wako unahisi kitu gani ambacho haujafikisha mpaka kufika kwenye hizo media kubwa? Let's say unazitaka ama uzitaki, unataka uanzie huko chini uende hivyo na ukubwa wako ulionao?
Kuwa kwenye media kubwa ni ndoto ya kila mtu ambaye yuko na talent, hususan sisi watangazaji, kwa sababu mimi pia bado niko kwenye watangazaji. Sema tu kwamba na sanaa pia ina wigo mpana. Anaweza kawa anaimba lakini anaimba kwa kuongea, anaweza kawa anaimba na ni hivyo. Sisi kuna watangazaji ambao wanakaa newsroom, kuna watangazaji ambao wao ni kuchakata habari, kuna watangazaji kama wewe hapa unawatafuta watu, unatengeneza content, mwisho wa siku maisha yanaenda. Katika lile lile kundi la watangazaji nimeamua kujimegua, kujiweka katika njia nyingine ya tofauti. Kuwa katika media ni ndoto ya kila mtu ambaye ana kipaji cha utangazaji, kwa sababu ile ni platform inakupeleka mbali zaidi, inakukutanisha na watu wengi zaidi. Lakini huku niliko unakutana na watu wale wapenda bata sana, unaelewa, watu ambao wanapenda ku hang out na vitu kama hivyo. Kwa hiyo point kubwa ni maslahi. Tunaangalia maslahi, lakini pia tunakuwa tayari kwa kile ambacho kimekuja on time. Siwezi kusema kwamba mimi kwa sababu sijapata platform ya kuingia kwenye media basi nitulie tu nyumbani nisubiri mpaka nitakapopata media. Umeona? Kwa hiyo bado nafanya hivi. Matarajio na mapenzi ya kuwa kwenye media yako pale pale. Once kitokea kuna mtu amefika, bwana mimi nataka nikutoe huku, njoo hapa tufanye. Kwa sababu mimi nimekaa newsroom kutafuta habari, kuiandaa habari, kuifikisha kwa walaji ni vitu ambavyo nimevifanya na najua. Mwisho wa siku tunaangalia huku nipo napata nini na huku niliko napata nini. Sisi tuna mafamilia na tutegemea mjomba. Mbali na hivyo, wewe unatakiwa uvae, ubadilishe kacheni kidogo, uende saluni, ujiweke hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku huko media unakaa na media, si unajua wengine watataka uanze kujitolea kwanza na vitu kama hivyo. Maisha yanaenda, unavyoniambia mimi nijitolee, je, navaaje? Nafikaje kazini? Nakulaje? Na survive vipi? Sijampa bebe vocha mjomba. Kwa hiyo lazima tuangalie ni wapi tunaweza kuishi na tukasurvive. Ni hivyo.
Kwa hiyo wewe kujishusha kwa muda mwingine unaona kama sio poa yani. Yaani nishuke kwanza nijitolee sehemu alafu ndo nipande, unaona sio poa.
Sina maana hiyo kwamba kujishusha ni kitu ambacho kinafanya mimi nisiende kwenye media. Hapana. Kujishusha tushajishusha sana. Tushafanya vitu vingi vya na bado tunajishusha, ila mwisho wa siku mimi najishusha ndio.
Unajishusha.
Bosi utaniita kazini unataka nifike saa 2. Inabidi niwahi. Sometimes nikichelewa nipande boda boda kazini kwako. Kumbuka najitolea. Kuna maisha, yani najitolea, maisha yangu hayabadiliki chochote. Lazima nile, lazima nivae, lazima niwasiliane, lazima nifanye kila kitu. Si unaelewa?
Na unajitolea, mwisho wa siku bosi anakuambia bwana mimi nimepata au nimestopisha hicho kitu ninachofanya, nafanya kitu kingine.
Mbali tu na hivyo mjomba, yani sawa tumekubaliana najitolea. Mimi na ndugu na dogo zangu hapo shule, kaka yupo mjini. Na kitu kimoja ambacho ni mentality ya watu ambao wako nje ya mji, wanajua kabisa kaka yuko mjini, maisha ni fresh. Kesho anakupigia simu, kaka nimerudishwa shule, sina kiatu. Nakaa unainama mjomba. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuangalie ni wapi nikienda nita survive. Mwisho wa siku mimi bado nipo kwenye career yangu ya utangazaji, japo tu nimechagua sehemu ya kujiposition ili kufanya vitu maisha yaende, ni hivyo.
Mimi ninavyokufahamu wewe ni hyper kama ulivyosema, lakini uliwahi kuimba pia. Nimewahi kukuona kwenye media ukiwa unaripoti habari na vitu kama hivyo. Still mpaka leo bado unafanya kupitia mitandao yako ya kijamii. Talent gani ambayo unaipenda? Yaani kwa upande wako unaona yes, hii mimi naweza hata niishi nayo, yani niishi nayo hii naipenda from kutoka kwenye moyo kabisa.
Utangazaji ni kitu ambacho mimi nakipenda. Na ni kitu ambacho
Katika engo ipi?
sasa hapo katika engo zote, ili mradi tu najua hapa nikisimama mimi nitafanya. Na mimi sijawahi kuchagua engo, kwa sababu mwanzo wakati unavyosema kwamba ulikuwa unaniona kwenye chombo cha habari, mimi wakati naenda pale na mtu alionipeleka, nilienda pale kwa matarajio kwamba mimi naenda kufanya entertainment. Lakini nimefika pale, bosi alivyonisikiliza tu, na bosi yule hakuwa na mambo mengi, nimeongea tu kidogo, akaniambia una kitu ninachokitaka. Unajua ile yani umeenda kwa bosi, yani unaenda kuomba kazi, unaongea tu kidogo, mtu anakuambia ehe, ndo mtu nilikuwa namtaka. Kuna mchecheto fulani hivi niliupata, unajua vibe sema tayari kazi nishapata. Ameniambia una kitu ninachokitaka hapo hapo, tusiendelee kuongea, mimi huyu tayari ni mtu wangu wa kazi. Kimbembe na mtiti ulikuja pale, bosi ananiambia hivi ulivyo wewe, Natakiwa ukae newsroom unisomee habari. Unaweza kuimagine yani vile nilivyo
Sio kitu chako kabisa.
mimi tena nianze kuwa Salim Kikeke, mbona hii hapana.
Wanajua. Hii ni taarifa ya habari kutoka.
Hey, mimi tayari kichwani kwangu kuna entertainment mwanangu, yani ukiniuliza chochote mimi hata kama ni mazungumzo ya kawaida nitakujibu kwa entertainment. Kwa nilimwangalia nikasema huyu hawezi kuwa serious. Lakini mwisho siku baada ya kutoka pale, kikweli ile issue ilini suffocate. Toka pale, mimi nitawezaje? Mimi sio mtu wa kuchomekea chomekea, na najua zile ukiwa ukishakaa ndugu lazima uwe mtu fulani hivi, mtu smart.
Yaani ni mtu fulani unatakiwa utoke kwenye ujana fulani, kwenye vitu fulani uviache urudi hapa.
Bado ni kijana lakini lazima uwe na ufaza fulani hivi ili kuendana na kile unachokideliver kwa jamii. Mwisho wa siku nikawa tayari kuswitch kutoka kwenye entertainment, japo mabadiliko hayakuwa kirahisi kwa sababu tayari yo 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 you know what zilikuwa ni nyingi kwenye habari, hautakiwi. Sometimes unatoka unaenda kukutana na watumishi wa serikali ambao ni watu wazima wakubwa, wana vyeo vyao. Kwa hiyo zile yoyo ilibidi zipungue, ilibidi pia nichukue muda mrefu kuanza kuzungumza mazungumzo ambayo yamenyooka, si unanielewa? Kidogo ili take time, lakini mwisho wa siku kwa sababu tayari nilikuwa na utayari wa kubadilika, nilifanikisha. Nikaingia newsroom, nikawa na uwezo wa kutoka kwenda kutafuta habari, kurudi kuiandaa, unaipitisha kwa mhariri na hariri, dakika mwisho unashangaa saa 2 taarifa imesomwa, habari yako ipo. Niliweza pia kuisoma habari bwana, kuanza mpaka hivyo na hivyo. Lakini bado nini, entertainment bado ilikuwa ndani yangu kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda. Unajua ukifanya kitu unachokipenda unaweza kuwa unakifanya kwa ubora zaidi. Wewe leo hapo unatangaza hivi, lakini kuna mtu anakupenda wewe ukiimba. Si unaelewa? Wewe hapo unatangaza, kuna mtu anapenda ukiwa stejini unacheza. Wewe unafanya pia MC wa harusi na vitu kama hivyo. Kuna mwingine anakupenda katika engo ya utangazaji wa harusi, kuna hivyo. Kwa hiyo nilifanikiwa kufanya kwa sababu tayari nilikuwa na nia ya kujifunza. Pia ile ilikuwa ni opportunity kwangu, nikajua sijawahi ku experience hichi kitu cha habari. Nilipopata ile nafasi haikuwa ngumu mimi kuswitch kwenda kwenye dawati la habari kwa sababu tayari nikapata hapa, nitajua namna ya kuandaa habari, nitajua namna ya kutafuta habari, pia nitagain usomaji wa habari. Kwa hiyo nilifanikisha. Dakika ya mwisho nikawa napiga sasa, baada ya kuwa nimezoea habari, entertainment bado iko ndani yangu. Mjomba, mnafanyaje?
Ndio hicho sasa nilichokuwa namaanisha kwamba kitu unachopenda zaidi.
Mungu ni mkubwa. Wakati mimi naingia pale kulikuwa na mtu mtangazaji alikuwa anafanya entertainment. Wakati mimi niko newsroom, maisha yalivyoenda, jamaa akawa amezingua, akawa ameondoka. Alivyoondoka, entertainment ikabaki na hang, haina mtu. I can't do the same kwa sababu tayari nilikuwa nipo newsroom. Sasa sometimes upo pale umekaa hauna hili wala lile. Videographer wa entertainment anakucheki wewe. Entertainment wewe unapiga, hebu twende hivi tukafanya interview na msanii fulani. Tunafanyaje? Oh, mimi najiiba, nakimbia. Boss baadaye anakuja anashangaa kitu kimepanda, mimi nimefanya interview na msanii. Si unaelewa? Nilisema huyu asifanye entertainment, kwa nini mnanitafuta? Unajua zile. Nikawa nafanya hivyo, nashukuru Mungu. Kuna vitu niligain mpaka leo. Utangazaji ni kitu napenda. Na nakuwa comfortable napokuwa kwenye kutangaza. Kwa hiyo utangazaji una engo nyingi. Kwa hiyo tunajichagulia tu sehemu unapofit, unabamiza, unaenda.
Of course ndio kitu kizuri sana cha kufanya. I think umetumwa na watu. Kuna mkoa unaowakilisha Rock City Mwanza, Tanzania. Ni sehemu ambayo ina miamba sana, ina watu ambao wanajua sana. Na Mwanza ni sehemu ambayo ina watu wanaojiamini kuliko maelezo. Kwa nini kuna kujiamini sana kutokea watu wanaotokea Mwanza?
Ukisema watu wa Mwanza wanajiamini zaidi, huwezi ukawa unajiamini kama kitu unachokifanya ni nothing. Si unanielewa? Yaani kinachofanya tunakuwa na kujiamini kwingi ni kwa sababu unakuwa unaamini katika uwezo wako. Na ndio maana unaangalia hata ma rappers ambao wako hapa waliotokea Mwanza ni watu ambao hawana papala ya kufanya muziki, hawana time ya kufanya kiki ili waweze kwenda mbali zaidi, kwa sababu wanaamini katika uwezo na vitu ambavyo wako navyo. Same to you, wewe hapo unaamini ukishika mic unafanya hivi na hivi kwa sababu tayari unaamini mimi hapa naua. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kujiamini kwingi kunatokana na kile kitu ambacho tuko nacho. Siku zote kitu kama sio chako uwezo ukawa nacho 100% kwa kujiamini. Kwa hiyo kama kitu ni chako hata uhamisho, wewe hebu fungua kipindi hapo tupige sasa hivi hapa. Unaua mjomba kwa sababu ni kitu chako uko nacho siku zote. Kwa hiyo tunajiamini kwa sababu ni vitu ambavyo tuko navyo na tuna uhakika na kitu ambacho tuko nacho.
Nje ya talenti yako na ndani pia kama itawezekana. Kitu gani kiliwahi kukutokea? Yaani hicho kitu mwanangu kilikutia aibu au bado kiko kichwani mpaka leo, yani kila ukifikiria ni kimoja tu ambacho unaweza kumwambia mtazamaji akasema huyu jamaa kumbe na unyama wake wote hichi kitu kimewahi kumkuta. Maana kwanza nicheke.
Unajua ukiachana na kazi zetu ambazo tunafanya, kazi zina changamoto na hiyo ipo kwenye kila kazi. Mimi kitu ambacho kimewahi kunitokea na siwezi kukisahau, niliwahi kudondoka stejini mjomba.
Kuzimia ama kudondoka.
Yaani kama wanavyotokea kwa wasanii wengine, ana perform mara stage imefanya hivi, anaenda chini.
Piga vipande vyako ni.
Alafu kitu kingine, sisi ukiwa stejini kuna vitu ambavyo vinaweza vikakufanya uwe na vibe mara mbili.
Pigaga sana.
Kazi na dawa. Ukishaona bebe ziko pale mbele ukifanya hivi, oya mudi zinapanda, kwa hiyo lazima uweke njonjo, mwisho wa siku uhangaike unaita tu. Umeona?
Unatungua.
Kwa hiyo sasa ukishaona vile tayari kuna vitu unavifanya hadi vinakuwa vimepitiliza mudi. Mimi nadhani tena ni hapa hapa tulikuwa kuna baa moja iko hapo Mawasiliano Tower. Kwa mwanangu unyomi limejaa. Yaani ukipanda hivi mnyama huyo hapa. Bebe zipo. Na hizo yani hata kama utakataa ukubali kubali, wale wakishakuwepo lazima wewe vibe liwe juu. Unataka kuonesha mimi ni unataka kuonesha mimi ni nani?
Wale ni booster.
Uwezi amini mwanangu, pale stage ambayo tulikuwa tunapigia show hiyo siku kulikuwa na bendi. Kwa hiyo kukawa na mambo mengi. Nashika mic napanda ngazi. Oya anakuja kukanyaga hivi mwanangu, nikaenda mzima chini. Sasa pale nainukaje mjomba? Ikabidi kwanza nirudishe jicho kwa DJ, DJ ananitolea macho hiyo. Nikashika mic. Sasa ilikuwa
Ulianzia wapi?
sasa mimi si nimedondoka, mic iko kule. Nikashika mic. Nizimie taa, nizimie taa, nizimie taa. Kuna jambo nataka niwaonyeshe. Taa zikazimwa. Taa zinazimwa. Sasa mimi si Mnyamwezi. Nizimie taa, taa zinazimwa.
Watu wanajua ubunifu wa bwana Hyper bwana. Kumbe bwana ndo unajikunguta kunguta.
Alipozima taa akijua mimi nitaendelea, mimi nilishuka na nikaenda kuitikia kule. DJ achia, sipo.
Hatari sana, hatari sana.
Ilitokea, lakini mwisho wa siku tunafanya kazi na watu ambao unabidi umtoe kwenye akili yake ya kawaida umpeleke kwenye akili ya ulevi. Kwa hiyo nika bye bye time, dakika 90 nimekuja kurudi, ushasahau. Na pale ukiwa stejini kuna mtu anakuwa anakusemesha. Huyu anaongea ikiwa anaongea. Kwa hiyo unajifanya waone, unajifanya wasikii ili ufiche aibu, mwisho wa siku maisha yaende. Ni hivyo. Na mimi nimeanguka stejini sio mara moja, more than 2 times.
Mizuka yako mimi najua, yani kusema wewe kuanguka kwako mimi naona kitu cha kawaida sana.
Hiyo ni kweli. Kwa hiyo ni vitu vinatokea.
Sasa mimi mwenzio nilipigwaga mawe, napigwaga mawe muda mwingine bwana. Michanga nini, vitu vya kawaida. Lakini tunaishi navyo. Sasa naamini katika mtu, katika wewe, naamini katika uwezo wako. Kuna legacy gani ambayo unaamini Jofu akitoka ndani ya Tanzania hii kuna kitu atakiacha?
Kuhusiana na kuacha legacy, naweza nikasema mimi na vitu vyangu. Wewe ni mtangazaji una vitu vyako na watangazaji wengine wana vitu vyao. That's why wewe ukitangaza kwenye mitandao yako kwamba leo nitakuwa sehemu fulani, kuna watu wanakuja kwa ajili ya kukufuata wewe. Kusema kuacha legacy kwenye taifa ni kwa sababu siwezi kusema straight kwa sababu tayari sijakuwa na ukubwa huo. Si unaelewa? Sijakuwa na ukubwa ambao wa kufahamika mpaka kiasi cha kuacha legacy, lakini nina watu wangu ambao leo wakisikia mimi nimesitisha hii michakato ya utangazaji, nitakuwa nimewakata. Si unaelewa? Kuna engo ambayo wakiniona wanaamini. Mimi mpaka sasa hivi kuna kampuni nafanya nayo kazi. Hiyo kampuni imenitoa mikononi mwa kampuni nyingine. Ni kwa sababu tu ya utangazaji. Umeelewa? Jamaa kafika bana huko hivi na hivi, nikamwambia mimi tayari nina contract, akasema naweza nikaingia kati nikavunja contract tukafanya kazi. Nikakaa chini na management, nikamwambia bana mimi kuna 1 2 3, kuna sehemu nimepata ugari, mtaniruhusu niondoke? Wale watu hawakuwa ni watu wagumu, wanaelewa tafsiri ya maisha ni nini. Nilikuwa nikainua bana huku kimetiki tunafanyaje? Tukakaa chini, nadhani uliona nilisign deal. Hivyo maisha yanaenda. Kwa hiyo tayari kufikia hivyo mpaka mtu anaamua kukutoa kazini, kukuweka kwenye kazi yake, tayari una kitu anakiona. Sasa kama huyu ana kitu amekiona na ameweza kunifuata, mimi na imani kuna watu ambao tayari wananiona na hawajaweza kunifuata. So naelewa. Kwa hiyo mimi na imani nina mchango, nina imani kazi zangu zinawafikia watu, nina imani kipaji changu watu wanakijua. Na ni watu wachache ambao wanaweza kukufuata wewe. You are doing best, keep it up. Ni wachache. Si unaelewa?
Ni wachache, ila kwa hawa hawa wachache ambao wanaweza kutufuata na kutuambia, wanaendelea kutupa energy. Kwa hiyo wanangu, usisite kumfuata mtu na kuappreciate anachokifanya kama unaamini katika uwezo wake. Ile inamtia nguvu na energy ya kuendelea kupambana zaidi.
Tukimalizia malizia hapa, kuna vijana ambao labda umewa create vijana wako kabisa kwamba oya, nyinyi bwana, mimi nasimama na nyinyi kwa huu udogo nilionao, lakini nasimama na nyinyi kuwaonesha njia. Naamini kuna watu wanaokufuata wanaangalia, bwana Jofa anafanya nini na sisi tufanye.
Wapo.
Wapo Mwanza, hapo Dar es Salaam, wako mikoani kote.
Wako maeneo tofauti tofauti. Mimi pia huwa ni mtu ambaye nina uwezo wa kumwangalia. Wewe unaweza ukawa unakomaa na kutangaza ila nikibahatika kukaa na wewe hata mwezi mmoja nakwambia una kitu, wewe ukifuata hii njia utafika. Kuna vijana wamewahi kunifuata, mtu yuko chuo anasoma, anakwambia bro, mimi napenda unavyotangaza, nafanyaje? Nataka unitengeneze niwe kama wewe. Mwambia hii kazi unaitaka, lakini mwisho wa siku lazima usacrifice.
Lazima uriski maisha.
Lazima uriski, kwa sababu kuna vitu inabidi uviache na vitu inabidi uviwekezee muda. Si unaelewa? Tuna miaka tunapambana mjomba, mpaka leo hata mkoa mmoja haukujui kiivo, lakini miaka tulioipoteza huko nyuma.
Enzi tukiwa wazee mpaka tumekuwa vijana.
Maisha tumeanza kuwa wazee. Kwa hiyo vijana wapo, kuna baadhi ya watu ambao leo anaweza akasimama akasema mimi bila fulani nisingekuwa hapa. Si unanielewa? Mimi bila fulani nisingekuwa hapa. Tunachoshukuru ni kwamba Mwenyezi Mungu anafungua njia, anafungua njia. Na kama kuna kijana ambaye anaangalia Jambo TV sasa hivi, yuko sehemu anapambana, asiache kupambana. Asiache kupambana. Hakikisha unamwomba Mungu wako kuwa na muda wa kufanya kile unachokiamini. Na ukipata nafasi ya kuonesha uwezo wako katika jambo unalolifanya, fanya kwa kujipendekeza. Yaani lifanye katika kile kiwango cha mwisho. Hata kama unafanya bila malipo, lakini fanya to the maximum, kwa sababu hujui ni nani yuko anakuangalia kwa wakati huo. Kesho inaweza kuwa leo unafanya for free, kesho ikaja kuwa na maslahi. Kuna kitu kimoja sema ni hivi, muda hautoshi, lakini mimi kuna mtu aliwahi kunipa kazi. Nimepiga ile kazi, akanidhulumu bwana ile pesa. Nimefanya kazi like 2 months. Akaniambia, wewe bado kiwango chako hakijawa kikubwa, sijui kwa pesa hii. Kifuata pesa anaingilia huko anatokea huko. Huwezi amini huyo jamaa leo mimi akinipigia simu anataka nifanye kazi, mimi namuuliza unataka unanilipa shilingi ngapi? Na anakaa chini anatulia, oh mimi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tulishafanya wema umetangulia, na sasa hivi tumefika sehemu ambayo naweza kukaa nikafanya kitu changu.
Pesa itangulie.
Pesa itangulii. Sasa hivi mwanzo tulikuwa tunafanya kwamba kazi inatangulia. Sasa hivi kazi zangu zimeshaonekana, watu wameshaona uwezo wangu. Ukinicheck is a matter of business. Si unanielewa?
Bwana, leo naongea na mtangazaji mwenzangu. Kwa hiyo maswali yatakuwa mengi, inabidi uvumilie. Ila hapa nabaki na maswali mawili. Swali langu la kwanza, umesave namba ya ex girlfriend wako
Sio ex.
aliyekuwa?
Nimesave namba za ma ex, not ex. Nimesave namba za ma ex. Kitu kimoja ukijue, mimi katika maisha sijui ni mtu wa design gani.
Katika maisha hakuna maex bwana.
Mimi maisha yangu yote ma ex ninao, ila ma ex wangu mimi na huwa sibadilishi. Kama wakati tupo kwenye relationship nimemsave sweetheart, hata tukiachana mimi sibadilishi.
Ukija mwingine una save vipi?
Majina si yako mengi. Huyu nitakusave baby, akija huyu honey. Na huwa sibadilishi. Kwa mimi ex mwisho wa siku tukishaachana watu sijawahi kuachana na mtu tukatengeneza vita.
Kuna kupoza, kuna kupasha kiporo.
Sinaga tabia hiyo. Yaani nikisha move on nime move on, lakini sio kugombana. Naweza nikampigia simu ex, oya ni aje kama kaa fresh mzima, nilikumisi nitaka kukusalimia.
Sasa ma ex wako wanaendeleaje ukiangalia status zako? Wanaendeleaje? Maisha yao safi ama wamefuba?
Maisha ya ex kiukweli sijui kama ni upande wangu tu, ila maisha ya ma ex wangu mimi hawako vizuri. Na hawako vizuri.
Na hiyo nafikiri ndo kitu kizuri kwa kijana, ukiachana na mtu unatamani aharibikiwe.
Sitamani aharibikiwe, lakini ndo hali ambayo wako nayo. Kwa sababu ukisema unatamani aharibikiwe means kwamba maisha yamwendee vibaya. Huu ni ex pamoja, yani ukiachana na kuachana na wewe, kuna maisha yake yanaendelea, kuna familia yake ilikuwa inamtegemea ukiwa naye, sio kama wewe ulivyoondoka majukumu yameisha, majukumu yanaendelea. Ukimwombea vibaya na wewe kumbuka kuna watu umewaacha pia watakuombea the same thing. Na kuna maandiko yanasema ukimwombea mtu mabaya yanaanza na wewe. Kuachana isiwe sababu ya kuombeana vifo, kuombeana njaa. Tumeachana, kilichoachana ni mahusiano ya mimi na wewe, sio kuachana kwamba wewe ufe na mimi nife. No, maisha yaendelee. That's why mimi naweza kumpigia ex wangu simu, oh vipi fresh, I said na njaa, tumie 10,000. Tunaendelea na maisha.
Ex sio adui kwangu mimi, ila ex namuacha aendelee kuona minyoosho, nikipata bebe nyingine ya moto naweka.
Oya, naamini katika hii tasnia nimalize na hii kabisa ya mwisho kwa sababu tuna mastori na kizuri zaidi watu wajifunze. Katika hiyo tasnia yako kuna watu, kuna presenter ama hype ambaye anakuinspire. Ni nani huyu na kwa nini?
Ukizungumzia presenters ambao mimi wanani-inspire kwa sasa hivi, siangalii kwa hapa. Tayari kuna sehemu tumeshafika. Hizo time za inspiration kwa sasa hivi wanani-inspire kwenye mafanikio, sio kwenye utendaji wa kazi. Mimi wakati naanza nilikuwa inspired na Bidazen, Adam Mchomvu, umeona? Hasa hawa ni watu ambao nilikuwa nawafuatilia sana, lakini kuna kauli inasema be inspired but not copy. Ukikopi uwe Bidazen, tayari Bidazen yupo, hautoweza kuwapata watu wako wewe kama watakao kufuatilia kama Jeff Hyper. Si unaelewa? Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya mimi bwana Jeff, radha ni mtangazaji na nampenda anavyoongea, nachukua vitu vyako viwili. Naenda kwa Dazen nachukua vitu viwili, nakuja kwa Mchomvu nachukua viwili, naenda kwa Jonijo nachukua viwili, nikiweka hapa nakuwa na kitu changu cha tofauti ambacho ukifuatilia, huyu mbona kama Dazen lakini anakataa, mbona Mchomvu? Kwa hiyo hivyo kuni inspire, wameni inspire katika kutengeneza, kujitengeneza, kujitafuta na kujipata mimi. Lakini sasa hivi wanani inspire tayari ni watu ambao tumeshaona wamewekeza muda, wana mafanikio, wana maisha yao yanaendelea. Hivyo ni hivyo.
Chochote cha kumaliza na jamaa zako wanaotizama sasa hivi.
Mimi niwaambie tu kwamba trust the life, tuseme kwamba yani kitu ambacho naweza nikasema success sio event kwamba inaweza ikafanikiwa kwa siku moja. Amini, success sio event ambayo unaweza kufanikisha kwa siku moja. Ni swala la process. And if it's process, just trust the process. Unaweza ukawa yule unayemtaka kama unaamini katika kila unachokifanya. Usiache. Unaweza ukafanya, kuna watu wanakuvuta wengi nyuma, lakini oya, mimi naweza kuwa mwimbaji mkubwa, imba. Kuna muda wako, muda wa Mungu ni muda sahihi, hamna mtu asojua. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kama unaamini katika unachokifanya, endelea kufanya. Kuna muda utafika na wewe utaamini kumbe nilichokuwa nakifanya kilikuwa ni kitu sahihi. Sio, unaelewa? Tusha invest time, tusha invest vitu vingi, lakini mwisho wa siku leo tuko hapa. Ukinipigia simu mimi sasa hivi lazima uje kwa discipline. Huyu ni mtu ambaye tayari ana kitu chake na unaamini kitu chake, lazima tuje kwa mipaka. Mimi inawezekana uwezo wa kipesa sina, ila nina talent. Kwa hiyo unavyonifuata mimi usinifuate kama unafuata pesa, unanifuata kwa kuheshimu talent ambayo niko nayo, kwa sababu unaamini kupitia talent yangu inawezekana jambo lako likafanikiwa. Yeah.
Sasa bwana, huyo ndo Hyper bwana Jeff kutoka 255 Tanzania. Nafikiri ndo jambo lake la msingi. Mitandao yako ya kijamii unapatikana kama nani?
Bana, mitandao ya kijamii jina ni moja tu, Jeff Hyper 255, umemaliza. Yeah, Jeff JEFF Hyper 255, Instagram, IG, Facebook tunapatana. Sasa hivi bwana, mimi ni brand ambassador. Wow. Ni brand ambassador wa Aisa Magari, ni washikaji ambao ni wauzaji wa mikoko, wanaagiza kutoka nje, wanauza pia magari used. Kwa hiyo kama wewe hapa unataka kwenda kwenye event yako, unataka kwenda place, wewe ni waiwai, inabidi uwe na mkoko mjomba.
Kutoka Haisam Magari.
Kutoka Aisa Magari wanasababisha, na nadhani tutakaa tutafanya jambo, au unasemaje?
Oya, kuna utamu unakuja hapa kutoka kwa Haisam Magari, niko na brand ambassador. Kutoka kuna vitu vizuri zaidi ambavyo vinaweza vikatokea pia from hapa kwenda mbele. Na tumepiga story sana na mshikaji wangu Jeff Hyper, pacha yangu jamaa, japokuwa yeye kaongeza udevu ili tusifanane, sio mbaya. Watu ambao tumeanza wazee, tumerudi ujana na bado tunaendelea kuwa vijana. Umri wa miaka 10. Yaani unaangalia unasema Jewaladha mbona bado miaka 10? Bwana Jeff mbona bado miaka 10? Unajua siri ni nini? Ni kufight na kukubali kile ambacho unakifanya, kuwekeza muda zaidi katika kile ambacho unafanya. Hilo ndo jambo. Nikwambia tu kitu kizuri kwamba asante kwa kuendelea kufuatilia na asante kwa kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kikubwa zaidi, afya yako isikutese jamaa yangu. Yaani wewe hiyo afya isikutese hata siku moja. Chukua mawasiliano hapo chini, tumia stem cell na Cell Life, utaweza kupata afya yako smart kabisa. Mgongo unakusumbua, uoni vizuri, una matatizo ya kiafya kwa ujumla, basi tumia hiyo hapo dawa ama chukua namba ya simu ili uweze kufahamu kiundani zaidi. Nikwambie tu kimoja kizuri zaidi, kubadilika badilika katika maisha, kuhama kutoka hapa kwenda hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kukufundisha zaidi. Haina maana sana tuingie darasani wakati huo kuna miji kibao na wanasema mji ni shule. Mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mizara High MC, nyuma kamera Indostani mbali kabisa, mzee wa kazi. Leo umesimama muda mrefu sana. Umeona bwana, uhaya ni mwingi sana.
Unyamanga ni kibao na usukuma pia huko hapa pembeni. Si unanielewa jamaa wangu? Wanapenda kuniita Mr. Kashaija siku hizi kwa sababu tumebadilika kidogo.
Yo, yo, mimi nataka nipige msumari. Yo, this is Jambo Youth TV. Make sure you subscribe, share these infos to other guys kwa sababu tunahitaji kuyajua mengi. Ashakupa link ya tiba na vitu kama hivyo. Vijana tuna changamoto nyingi sana za kiafya, unajua, na ubaya wa vijana unakuta mtu ana changamoto ya kimaisha, ya kiafya, hataki kuambia watu wengine. So ili usiende kutangaza mambo ya afya yako kwa watu wengine ambao pengine wanaweza wasikusaidie, mwanangu ana mchongo hapa, au vipi? Bana, cheza na mchongo, inaweza kukusaidia. Utakuja kutushukuru baadaye. I'm out.
Ndani ya siku 21 utakuwa umepona. Kama vitu havipandi, kitanda chako hakipigi kelele wakati wa nani wa something, basi hapa hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kupata hiyo kitu. Si unaelewa?